Nashukuru kwa kunitembelea. Mimi naitwa Boniface Kiyenze Masanja. Nimezaliwa katika kijiji cha Ishololo mkoani Shinyanga. Nilizaliwa katika mwaka 1960. Nilisoma shule ya msingi Buhangija maalum, lakini nilipelekwa baada ya kufikisha miaka 7, wakati huo nikiwa nimeharibikiwa macho. Wakati nikiwa mdogo wa miaka 2 niliugua surua, basi macho hayakuwezekana kupona, yakaharibika. Baada ya hapo, baada ya kufikisha miaka 7 ndio baba alinipeleka shule ya msingi, nikahitimu pale mwaka 1974, 1975 hadi mwaka 1978 nilihitimu shule ya sekondari ya Shinyanga. Basi nikiwa shule ya msingi kulikuwa na karakana ya ufundi seremala ambapo mimi nilikuwa naenda kushiriki katika kazi mbalimbali kuanzia vipindi vya darasani hata wakati ambao sio wa madarasa, basi nilikuwa naenda tu kwenye karakana, lakini mwalimu ilitokea kuvutiwa na mimi akawa ananielekeza namna ya matumizi ya vyombo vya ufundi, namna ya kushika vyombo, maana aliniona navutiwa na mimi katika, yani nilikuwa ni mfuatiliaji sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nikaenda kujiunga na chuo cha Manoleo Training Center cha huko Tabora. Ilikuwa ni mwaka 1980, lakini nilipata bahati ya kuelewa mapema. Nilitumia miaka 2 tu nikawa nimeelewa, nikafanya mtihani wa taifa ambao nasimamiwa na VETA. Basi kwa bahati nzuri nikafaulu kupata daraja la 3. Nilimaliza mwaka 1982. Basi kuanzia mwaka 1983 nilianza kujishughulisha mwenyewe na kazi hii ya ufundi na nikiwa huko Shinyanga. Baadaye mwaka 1993 nilihamia hapa Dar es Salaam na kuanza na kuendelea tu na shughuli yangu hii. Nilianzia pale Mtoni Mtongani, Temeke, hatimaye nikafanikiwa kupata kujenga kibanda changu hapo Chamazi, manispaa ya Temeke. Basi mpaka sasa hivi naishi huko na shughuli yangu hii na ifanyia huko Chamazi nyumbani nakoishi.
Wewe saizi ni baba wa watoto wangapi?
Mimi sasa hivi ni baba wa watoto watatu.
Na kwa mara ya kwanza ulipohamia Chamazi ilikuwa ni eneo jipya ambalo haujakulia. Ulipokuwa unafanya kazi hii, kwanza mapokeo yalikuwaje kwa jamii, lakini pia changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Ni sawa. Kwanza maeneo yote tu tangu nilipohamia hapa Dar es Salaam nilianza kuishi kwanza Mbagala kwa rafiki yangu, alafu ndio nikapanga Mtoni Mtongani kama nilivyosema. Lakini mapokeo ya jamii kama unavyosema, kwa ujumla walikuwa wananiona, wanashangazwa kuona kwamba mimi naweza kufanya kazi hii ya ufundi, wakikadiria kwamba ina vifaa vya hatari na kwamba nawezaje kufanya wakati sioni. Lakini sasa ilibidi tu waridhike na kukubali, kwa kuwa nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinaonekana, nikitengeneza kitu kinaonekana. Hata ni watu wakija Kuagiza kitu, kutoa oda niwatengenezee kitu chochote, basi walikuwa wakiridhika. Sasa ingawaje wengine wapo ambao wanakuwa wana wasiwasi tu hata kwa kukuona unafanya hivi kazi, mwingine anaona tu kwamba labda atakusumbua kama atakupa kazi, au mwingine anakuwa haamini tu kwamba unaweza kumharibia. Kwa hiyo hivyo hivyo kama ulivyouliza kwamba nilipohamia Chamazi, kwa hiyo mtazamo ni huo huo. Nilipohamia, waliponiona nao mimi nafanya kazi hii, mtazamo wao ni huo huo kwamba wanashangaa jinsi ninavyofanya kazi, lakini na wengine wanavutiwa tu na kufurahi kwamba ninaweza kujitegemea kwa kufanya kazi ile. Basi na wengine wananipa oda niwatengenezee bidhaa wanazohitaji, na wengine ndio kama hivyo ambavyo ninavyoongea kwamba mwingine anakuwa haamini, anaona kama akinipa kazi labda ni usumbufu. Basi ndivyo hivyo ninavyoendelea, lakini na mimi nipo tu nimekazana kutokana na kwamba na mimi ndio kazi ninayoitegemea. Basi pole pole naamini kwamba watu wengi wataendelea tu kunikubali na kuweza kuniamini katika kazi zote atakazonipa.
Okay. Na unatengeneza nini na nini?
Mimi natengeneza furniture zote tu. Natengeneza furniture zote za matumizi ya ndani na ikiwemo hata milango, madirisha, natengeneza tu. Kwa mfano kwa hapa nimekuja kwenye maonyesho haya ambapo VETA imekusudia kufanya maonyesho haya ili kuweza kuonyesha uhalisia wa mafunzo ya VETA inavyozalisha mafundi wenye ubunifu wakiwemo watu wenye ulemavu, ili kuleta hamasa kwa jamii waweze kuwaleta watoto wao kujifunza ufundi stadi. Kwa hiyo na mimi nikiwa mtu mwenye ulemavu nimejumuika na mimi katika maonyesho haya ya VETA ili kuweza kuihamasisha jamii kwamba hata watu wenye ulemavu wanaweza kufanya kazi mbalimbali, ikiwa kama ufundi seremala kama ninavyofanya mimi, ili sasa hata jamii ione kwamba kuna umuhimu wa watu wenye ulemavu kuwaleta kwenye mafunzo, hata wakiwa watoto wadogo wawapeleke shule wakasome, basi wakisha kukua wajifunze ufundi mbalimbali. Ni watu wenye ulemavu wana vipaji vingi tu, sio lazima ufundi seremala. Kwa hiyo kuna vipaji vingine ambavyo mtu anaweza akatengeneza. Kwa hiyo mimi ninashukuru kuwepo hapa kwa sababu napenda na wenzangu pia waweze kujifunza kutokana na maonyesho haya. Basi itambulike tu kwamba wasiwafiche watu wenye ulemavu kwa sababu walio wengi katika familia huwa wanawaficha watu wenye ulemavu kwa kuogopa kwamba labda hakuna kitu ambacho wataweza kufanya kwa kuwa labda haoni au kwa kuwa hatembei. Lakini wengine wanaona aibu kwa kuonekana kwamba wana mtu mwenye ulemavu, basi kumbe ni kwamba wanampotezea muda au wanamnyima haki yake ambayo na yeye angestahili kujumuika katika jamii na kujitafutia na au kujitegemea mwenyewe kuliko kuwategemea familia ambao pengine baadaye wanaweza akamwacha peke yake. Atafanya nini wakimwacha peke yake? Lakini wakimpa nafasi katika fursa ambazo zipo, basi anaweza akajitegemea mwenyewe.